Ushawahi pigwa character development hata ukiamka usiku ya manane unasikia tu unalia?
Oh,
Yani that one phone call
That one text.
that one goodbye that changes everything.
Ni mbaya.
Man.
Anyway, hi guys, my name is Marianne Mutunga. This is Lifestyle Podcast. I'm your host. Na niko na co-host wangu hapa.
Maureen Nasimiyu.
Na kuna hapa Flavia Adede. Ukipenda pia unaweza niita Achieng.
Achieng.
Yeah.
Achi Nyako Mabel.
Achi, Achi baby.
Achieng sasa inamaanisha nini?
Berber.
Ama tuachane nayo?
Achieng.
Achieng.
Achieng. Achieng ni kwa mila yetu inamaanisha mtoto alizaliwa daytime kama jua inaaka.
Sasa
Oh.
So nyinyi yenu ni Achieng.
Kuna Achieng, kuna Ochieng.
So boy ni Ochieng.
Oh, boy ndio Ochieng.
Boy ni Ochieng, msichana ni Achieng.
Oh.
Sasa wewe kwenu msichana, mtu alizaliwa mchana anaitwa nani?
Nani?
Mtu alizaliwa mchana.
Kwetu? Mi najua tu maana ya jina yangu.
Ona msichana.
Pale comment section Waluya, mtu alizaliwa mchana, mweleze kwa kina.
Na wewe unakuanga Mluya bonoko juu. Hakuna venye ndakuuliza kitu.
Ati Mluya bandia? Hapana. Ni nini ingine uliuliza?
Basi sasa tu explainie jina yake inamaanisha.
What is the meaning of Simiyu?
Kuna ubaridi baridi fulani fulani hivi. Yeah.
Simiyu means baridi.
Ulizaliwa hiyo wakati.
So oh,
Msimu wa msimu.
Yeah, msimu, if I'm not wrong.
Maureen Simiyu.
Anyways, tuachane nayo. Na wewe Katunga ama unaitwa Mtunga?
We, no.
Mutunga. Umejua kwa lugha yetu, by the way, mtunga ni mtungi. Hiyo mtungi.
Ala, Mtunga inamaanisha mtungi.
Mutunga is my father's name, but Mutunga means kurudisha.
Kurudisha nini?
Kurudishwa.
Kurudisha nini?
Kurudishwa. Unaona kama mtoto uzae mtoto aende na uzae tena. Sasa Mungu amekurudishia Mutunga.
Okay.
Oh.
But sasa Achieng kwetu ni Nthenya ama Muthenya.
Muthenya.
Muthenya ni mchana. Nthenya ni msichana, sasa mchana. Yeah.
Oh my goodness.
Okay. At least tumejua.
Okay.
You know, that is culture.
Yeah.
Anyway, topic yetu ya leo ni nilianza na kusema ushawahi pigwa character development hata usiku ya manane unaamka kulia.
Ni mbaya.
Uwanga mbaya.
Wow. Let me tell you, mpaka sasa nasema nasikia tu tutu tutu.
Ati tu hati inadunda hadi unaisikia.
Inadunda hivi tutu.
Lakini ni mbaya by the way, hata sijui mbona tuna smile.
Sasa our topic today.
Lakini unaweza pata kuna mtu hajaipitia heartbreak.
Iko watu wenye hawajapata heartbreak.
Walai. Walai.
Acha nikwambie, unajua tuja specify. I think kila mtu amepata heartbreak. Si lazima wewe yenye si tunasema, but heartbreak.
Heartbreak ni si
Si lazima ikuwe heartbreak.
Yeah.
Manze, ushaipata na kwanza kuna kuwaga na heartbreak ya kununua avocado, ulikuwa unaona inakaa
ya relationship peke yake.
I
vizuri, alafu ukate ndani upate inakaa sijui aje, mama yangu.
Na saizo umebuy expensive.
Imagine umeuziwa avocado 40 bob, alafu ukishakata ndani unasema woi Mungu wangu.
Hiyo ni heartbreak ingine. Hiyo iko level different.
Ama ulinunua avocado mingi uweke kwa nyumba zimeshaanza kukaa vizuri, time unaenda kukata upate ka seed kanakaa seed ni kubwa kuliko nyama yenyewe.
Nyama ya
Hiyo ni heartbreak.
pia ni heartbreak. So in short, kila mtu ameundergo heartbreak kwa
Yeah, in
Yeah, but in different ways.
different ways.
different ways.
Exactly.
So lakini leo specifically we are talking about heartbreak of a relationship.
Yeah.
How do you heal and move on from a heartbreak or a trauma relationship that was so toxic, ikakupea trauma, ikakuwa heartbreak, juu ulikuwanga attached, something like that. Naongeanga nasikia tu, it reminds me of kitambo.
Tell us.
It reminds me of tene. Let me tell you, love is not for the
Tell us.
Weak.
weak.
Kabisa.
Yani kama we unataka kuingia kwa hiyo pande ya mapenzi, bana, you should not be weak.
It's for the strong.
You should be ready. Kama umeamua ni wewe utaingia kwa hiyo mambo, you should be ready for anything.
Hiyo inataka tu time ujipange kwanza pia.
Because manze, juu mimi vitu niliona hata sitakangi,
We.
Uliona mulipitia?
sijui. Niliona na nikapitia.
Zote.
Alafu ushigundua mtu akiwa in love. Hiyo time hata uonangi red flag. Unaona tu kila kitu iko sawa.
Huwezi ona red flag, walai usikii.
Unaona tu kila kitu ni akifanya hiyo yeye ananipenda.
Manze, akikuja akikwambia ati babe pole,
Okay.
ushasikia.
Usikii.
Understanding girlfriend.
Sema pole, akishajua tu pole. Alafu kitu ina boingi, yani kitu usiwahi taka mwanaume ajue weak point yako.
But ukiwa in love, utapata tu amejua.
No, like hata sasa mimi kutoka mimi venye nililearn, usiwahi taka mwanaume ajue weak point yako.
Okay, ulishalearn.
Ati sasa kisha kukosea anajua tu mahali atakushika ama kenye atakuambia roho imelt. Usahau.
Ni mbaya. Na hapo ndo mkiweza achana inakutake time.
Usahau kitu alifanya.
Sasa hapo utalilia sijui kwa lu venye usemo.
Utalilia kwa choo.
I know.
Mimi nililianga machozi ikaisha. Nikakuwa sasa nishakuwa hardcore.
But good thing after you unakuanga, yeah, una learn.
Una learn, unakuwa strong.
Ama it depends na venye utaichukulia. Kuna mwingine anaweza baki mtu different kabisa.
But haikuwa rahisi by the let go because it took me years. It took me years. Juu hiyo mapenzi nayo nilikuwa nimeweka kwa roho, kwa mwili, akili.
Ulichukua hiyo mapenzi ukaweka kwa roho. Uliingia na miguu miwili.
Even my friends were telling me, "Hey, bana Marianne, you're obsessed with this man."
Wanasema tu kama venye mpira uendi uweki kwa roho, pia hiyo usiweke tu kwa roho.
Lakini sasa I never knew, sikujuanga mpaka time yenye imefika hapo. Like ikifika to that point siku notice, nilijipata tu nishaingia hivo.
Na ishakuwa late, huwezi jitoa.
Nimeshakuwa attached, nasikia tu ni vigumu nijitoe. Alafu that man now discovered, now he started hurting me intentionally.
Na hawa watu wakijua unawapenda ndio wanafinya, hata wasijue.
He started hurting me. Yani nakwambia nilikuwanga natuma messages 20. Aki naonanga hizo message leo, screenshots, photo Google zinanikumbushanga mpaka nasema, "Wa Marianne, ulikuwa mjinga." Na imagine it was not my first love.
Hiyo sasa ndo real heartbreak.
Haikuanga first love. Sasa nitakwambia
So haukulearn na ile ya kwanza
Ama hiyo kwanza wewe ndio ilitoka.
first love mimi hata sijui ni kama hiyo time sikuanga, labda that person mwenye nilikuanga na datingi akuanga amewahi ni treat venye nilikuwa natreatiwa na huyu, na akuanga ananipea vitu nilikuwa napewa, design nilikuwa nataka kupewa.
na wa pili ya. Oh.
Si ni sawa basi.
Pole basi.
Ni sawa basi.
Hiyo time nikiwa kwa hiyo mapenzi, labda I was so young and naive, so nikidhani ndo maana sikuwa naiona kama love is a big thing.
We? Yeah.
But that person too mwenye hata sasa huyo pia alikuanga kuna venye alikuja akaanza kubehave na mi nikajipata nimeshajitoa, sikuwa na mind.
Okay, Marianne, ka short tu story, kwani kulienda aje juu we?
First love ama hii ya pili?
Hapana, hii yenye sasa ilikupatia heartbreak juu hii ndio juu hii sasa ndio yenye tunataka kujua.
Hii ndio nakaa ilikuwa mwecheche.
Hiyo yenye ilikufanya ukajiambia we nikijikuta mwenzenu.
Nijikute tena.
Nijikute.
So I met this guy.
Aha.
He was a good guy. Nikimpatana mara ya kwanza. Sasa tukaanza kuongea, tukavibe, tukakaa kidogo kidogo, ikakuwa ni kama ameniita kwake, kasleepover, hivyo hivyo kidogo kidogo tukaanza kujipata tuna date. To date nights huko tunaenda.
Pause, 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 pause.
Yeah, aha.
Umesema ulikuwa unaenda sleepover na hata mkuwa mna date.
Sikiza kwanza. We siuelewe story yangu.
Acha ninyamaze.
Ebu chill.
Sikiza.
Like ndio ni kama mlikuwa sasa ndio
Venye nimeisikia.
Tulikuwa tunajuana, tunaendelea kujuana.
mnaanza kuanza. Aha.
Sasa tulikuwa tumeanza kudate. Yani
Oh.
Okay, wacha tuambie story then tutakwambia baadaye.
hatukuwa tumetake that step ya kuanza kudate.
Yeah.
So tulikuwa tunajuana.
Okay.
Sleepover doesn't mean that nilikuwa naenda huko nikulwe.
Ah ah. Sijasema hivyo. Nimesema sleepover sikwenda kulala.
Ting. Okay, yeah. So ukajipata mshakuwa attached.
Okay.
Yani tushazoeana.
That is.
Ukapata sasa tumeshazoeana, ni kama ananitreat kama demu yake.
Okay. Okay.
Alafu mimi literally this man told me is very single. Na mimi sikuanga na anything, sikuwaionanga any red flags za kumdoubt ama ya kuona umsee ananidanganya.
Ati very single.
Yeah, he told me he's very single.
Maneno haya.
Nikamuuliza,
Yeah, yani ako very.
Very.
nilimuulizanga, uko sure nikiingia kwa hii relationship mimi sitakuwa na wasichana wengine, because me I hate sharing. Akaniambia mi hata sina mtu. Niko single.
Ni wewe tu.
Niko single.
Single. But sinadhani sharing is caring, Marianne.
Nikamwambia
Au kujali hiyo.
hiyo time sikuwa najua mimi, mi hata akili ikuwa uko. Mi nilionanga hajai nionyesha any doubt, yani kitu yenye yote yenye nitamdoubt nayo.
We ukajua ni jackpot umeangukia.
Sa mi nikajua, hey, bana, this guy looks good, he's giving me the vibe I want.
Amejishindia. Aha.
Acha tu niendeende nayo.
Perfect.
Sasa one day tulikuwa tu mahali, juu tulikuwa tunapenda kutembea evening walks hivyo.
Yeah.
Tumesimama tu mahali, kijana mwingine akapita hapo, ananijua. Sasa akakuja akaniambia, akakuja kunitext baadaye. Nilikuona umesimama na fulani fulani hapo. Ni chali yako? Nikamwambia eh, mbona? Nikamuuliza tu ako na mtu?
Oh, we ukauliza the guy.
Juu, nikauliza huo boy, ako na mtu?
Aha. Yeah.
Akaniambia, he, mimi sitaki maneno. Nikamwambia si uniambie tu, kwani iko na nini?
Already ushajua kuna maneno.
Sasa nikajua hapa kuna maneno. Alafu that time I was told ya kwanza sikuwa surprised.
Aha.
Sasa akakuja akanionyesha screenshot. Hiyo time WhatsApp ilikuwa ina screenshot ingi. Akanionyesha, akaniambia huyu dem amekuwa ameweka huyu boy kwa DP for long na hata wanapostingi picha kwa pamoja.
We, we, we.
Alafu hiyo time ni kama tulikuwa na misunderstanding kidogo na huyu boy, so hatukuanga tunaongea. Sasa mi nikasema, mi nika-ignore. Nikasema, nikamwambia, mi hata sina shida. Ndio tu yani niliignore story, sikutaka iniingie. Hiyo time sikuwa bado nimekuwa touched kabisa na huyu mwanaume.
Yeah.
Mi nikakuja nikamuuliza, nikamwambia mi nishaambiwa uko na dem. Dem fulani nishaambiwa uko naye. So akaniambia, oh, ati huyo dem mimi hata sijui lastly niliongea na yeye ni lini, hata mwenye alikwambia ni kama anataka kutuharibia relationship.
Aha. Okay. Okay.
Oh, sijui nini.
So kuna kaukweli fulani ushajua.
Nikamwambia, si ungeniambianga kitambo kulikuwa na msichana.
Yeah.
Badala ya mimi nikuje nianze kufikiria wewe ni chali yangu na kumbe uko na mambo zako. Akaruka hiyo story. Juu mimi sikutaka inisumbue akili, I let it slide.
Na pia usisahau juu uko in love, ukawacha tu.
Na mimi juu napewa kenye nataka, wacha tu nikae nayo.
Ah.
Tukaendelea relationship, ikakuwa tu mapenzi inanonga inanonga hivyo. Wa birthday yake ikafika. My friend.
Yeah.
Hiyo time nilikuwa kwetu. Sikakaa nikampost status. Si ni mpoa? Nikapost. Huyu kijana tule mmoja akaniambia, "We, kwani mnashindana?" Akanitumia screenshot, dem amepost.
Yule mwenye alikuambia?
The same same boy told me that, yeah.
Competition is stiff. Competition is stiff.
Akaniambia, nikaona akanitumia picha wamepost wakiwa wawili.
We? Wawili.
Ilikuwa photoshoot.
Alafu kuna wewe umepost ukiwa akiwa peke yake.
Akiwa peke yake, juu mimi sikuwa na picha yoyote yake na mimi na yeye.
Mambo imechemka.
Hatukuwa tumeenda hata photoshoot.
We?
Nikaona macaptions zimeandikwa hapo mrefu, na mimi nilikuwa nimemwandikia tu sentence moja. Oh.
Yeah.
Kijana nikamwambia, eri wao.
Yeah.
Nikaandika hivyo tu. Mimi sikutaka maneno mingi juu niona nikianza kuongelelea hii story itaanza kuniumiza. Nikamtext nikamwambia, imagine I texted him happy birthday, hiyo message ya happy birthday hivyo. He didn't reply.
You are man.
Yes, he never replied.
In quotes.
Sasa mi nikamwambia, ah, bwana, hata kama umepostiwa na watu wengi, kureply pia inaonyeshana ni manners.
Yeah. Kwanza ni mko hivi. So.
Akani reply na ka thank you na kala kemoji kana kwa kanya kenye umeweka kwa nini kwa about yako kale ka hivi.
Yeah.
Ako ndo aliniwekea hivyo.
Hivyo tu.
Na nikanyamaza. The next day ananipigia simu, oh sijui jana nilikuwa wapi, oh sijui nini.
Well.
Mimi nikamwambia okay, bora ulienjoy birthday yako. Mimi sijui nilikuwa mjinga ama ni mimi sikuwa nataka pressure mingi. Hiyo ilikuwa nini?
Ama ni venye haukukuwa umejua. Ndio maana hii heartbreak sometimes husaidia. Inakufungua akili na
Macho.
Aki.
we, yeah.
Na alikuwa ameniona mimi nikamjinga, anaweza fanya anything na mimi sitamuuliza.
Kametulia tu kanaacha.
Aki.
Lakini we pia.
Sasa sio December imesha, birthday ilikuwanga December, tumeenda another year.
Tuendelee.
Tukavuka mwaka vizuri, mapenzi hivyo.
Ai.
Sasa ikafika place tulikuwanga na cultural day shule. Mi sikuanga around, nilikuwa nimeenda Bungoma. Nikakuja. Venye nimefika nikampata, juu hata yeye ndo aliniambia ati nitoke Bungoma ananimiss nikuje. Mpoa ananimiss, wacha niende.
Ah. Kwa nini kesho?
Kwani we ni nani?
Nafi ati mbona nisikose kushughulikia mpoa.
Wewe ndio huyo? Yeah.
Kakuja. Kakuja nikapata kuko cultural shule, tukaenda tukajibamba. So you know cultural day is normally is. Sasa the next day sijui nilikuwa nafanya nini. Nilikuwa nimekuja, nimeingia shule na yeye alikuwa nyuma yangu. Nikapatana na kijana mwingine hapo mwenye tunajuana na kuanga kwa hiyo nini yetu, inaitangwa aje, club yenye tunakuanga nayo. Tunaongea. Yeye alikuwa anaongea kwa kwanza. Sasa the thing aliniambia ni ati sikumsalimia. Mimi ninakosa kumsalimia, nikaenda kuongea na vijana wengine huko kando.
So your friend
Sasa mimi venye nilianza kuongea na huyo boy, nikataa nikapata hayuko. Ndio nikamtext nikamuuliza umeenda?
oops.
Niko around tu.
Eh.
Aki, that man was so egoistic. Akaniambia niko around tu. Nikamwambia ni sawa. Lakini nikwambie, sikuwa nimemuona.
Na bado we huoni kama kuna red flag ati, huh? Huyu mtu anakaa tu toxic.
Sasa nikiwa nimekaa mahali hivi huko kwa tent, I saw him walking with a girl. Akiwa amemshika mkono mbele hivyo na macho yangu.
Oops. The same person amekutoa Bungoma ama ni wapi?
Imagine.
Akakwambia amekumiss.
Imagine.
Ni mbaya.
Hey, akiwa ametembea na msichana mama.
Ni mbaya.
Ni mbaya walai.
Ametembea na msichana.
Eh?
Niliona hivi nikasema Mungu wangu, sasa hizi ni mambo gani mimi nimejiletea?
Beginning ya heartbreak inaanzia hapo.
Hapo ndo nilianzanga sasa kunini? Kuanza kuona, hapo ndo nilianza kusikia vibaya.
Kufeel kuna aha.
Ai, nikamuuliza. Sikumuongeleshanga actually. Akaenda akakaa huko juu. Kidogo kidogo mimi nikasimama, nikatext beshte yangu akuje juu. I cannot handle that scene peke yangu. Na nakwambia ingekuwa ni wewe Maureen umeona hivyo ungefanya?
Obvious.
You could have just walked away.
Emotional distress inaanzia hapo.
Lakini mimi nilikaa, ujue venye nakuanga nilikaa hapo the whole day.
Ulikaa. Ulikuwa ready kuihandle anything tu.
Nilikuwa nataka kuiona, nione venye ananifanyia hiyo madharau hivi.
Aha. But hakujua uko hapo, so yeye alijua.
Alijua, si aliniona. Si aliniona nikiongea na huyu kijana.
Na wakapita tu.
Alipita, alikuja tena, alikuwa amembebea ka handbag na amemshika mkono huyu msichana.
My God.
Game over.
Guys.
Okay, maybe the mistake wewe ulifanya ni kumuacha hapo akiwa amehang, unaenda kuongea na hawa.
No, I did not even
Atajuaje, atakuwa sure aje ni your friend tu?
sikumleave hanging. Nilifanya nini? Mi nilifika wa kwanza shule.
Sasa kufika wa kwanza, si I'm just talking with people.
Also yeye alikuja akakupata ukiwa na huyo.
Sasa time mi nimemwona amekuja, akasimama na maboys wengine wanaongea.
Yeah.
Sasa unajua mi siwezi enda nianze kumtoa hapo kwa maboys ati
Yeah, true.
Yeah.
nikuje tu tuongee tuongee na ni salamu tu niko na yeye juu tumekuwa na yeye. Sasa mi hiyo sikuona ikiwa big deal. Sasa alishinda na huyu msichana, wanapita hapo mbele yangu na ananiona.
We?
Alikuja tena akanisalimia.
Wote.
Akiwa peke yake.
Okay.
Mbona kusalimia?
Alikuja akanisalimia.
Sikumwambia niko around. Like sasa unajua after ushamsalimia your eyes itaanza, yeah, kufuata penye anaenda.
Kunionyesha tu I'm around. Yeah. Kunionyesha I'm around. Akanisalimia. Nikamwambia tu uko poa. Akaenda tena, wanashinda wakigiggle giggle na huyu msichana, sijui anamfanyia fanyia nini. Tumeenda kukaa kwa tent saa ya kukula, dem amemkalia hapa kwa mapaja. Mpaka hadi wenye tulikuwa na wao hapo wanashinda kijana, huyu kijana anashinda akishinda shinda aje na huyu msichana na manzi yake ako hapa. Everybody, kila mtu alikuwa watu walikuwa wanajua mimi ndo manzi ya huyu boy.
So walikuwa wanakujua wewe ndio uko.
Alafu sana nashinda.
Na wewe pia ukajua ni wewe ndio uko.
You knew you are the one.
Nilikuwa najua mimi ndo niko.
Ai.
Sasa kumbe we madhara nilioneshwa. Sasa wakamaliza akazindia huyo dem, wakaenda. Sasa akarudi kwangu jioni. Sasa nikamuuliza, hiyo ni tabia gani na wewe ulikuwa unanifanyia mbele ya watu? Hukuona hiyo kitu yote inaniumiza? Akaniambia, ah, sasa wewe ulikuwa unaongea na vijana, ulikuwa una expect nifanye? Nikamwambia that is bad manners. Hata kama nilikuwa, si ungekuja basi uniaddress, uniulize kama huyo kijana ni nani, si kunifanyia ati ni tit for tat. Just because you saw me standing with a boy, wewe unataka pia kunifanyia hivyo, unifilishe na msichana.
Unifilishe, hiyo ni kukufilisha tu.
Akakuwa ni kama hataki hizo story. Ikaisha. Cultural day zinakuanga siku 3. Siku ya mwisho sasa ya cultural day. Venye nilienda kwa nyumba hiyo time, nilimtext, he is not responding to my text, akaniblock hivyo.
Ai.
Mi nikajua labda msichana alipelekwa kwa nyumba.
Alikublock.
Aliniblock, yeah, kwa calls, singemcall.
Jamani.
Man,
Huwa wanasema sisi ndio tuna sarakasi. Mnasikia?
imagine he blocked me. Mi sikuwa naweza shika simu yake.
Lakini we pia.
Sikuwa naweza mpigia.
So nimeanza kuona reason wanasema love is blind.
Life is blind.
Hii ulikuwa tu blind. Hizo after hizo zote bado unarudi kwa the same person mwenye amekufanyia.
Imagine. Mimi sasa venye niliona hivyo, sijui nikakuja nikasikia sijui alienda home, sijui alikuwa na matanga, sijui alikuwa na nini. Sasa venye alirudi, akiwa huko home ndo sasa tulianza kuongea.
Alikuwa unblock.
Akani unblock finally. Tukaanza kuongea.
Na wewe tena?
Sikakaa ni kama tume solve mambo.
Yeah.
But sasa mimi I think the problem was with me. Nikisha get over something, kama ni incident fulani nilifanyia nika get over it on my own, I will never question about it.
Na hiyo ni mbaya.
Sijui ni mbile na kuanga hivyo nini physique, naturally ama sitawahi question.
Ama ni poa pia. Maybe.
Maureen.
Haukulearn.
Sikulearn.
Ama ulikuwa
Akakuja sasa time alirudi sasa. Sijui ni main chick ama side chick ndo alinitafuta mimi. Ule msichana nilioneshangwa siku ya kwanza akanitafuta.
Akakutext ama mkakutana hivi physical.
Akakupigia.
Alinitext, sikupatana na yeye.
Ehe. Yeah.
Niliona tu nilikuwa nimekaa after nimetoka class. Naona sasa Maria. Kamwambia poa. Nimepewa namba yako na fulani fulani. And I want us to be friends. Kamuuliza ni nani? Akaniambia jina. Na mimi unajua nilikuwa najua hadi jina yake. Nikamwambia okay. Sasa akashinda kuniambia please send me your photos. Send me your photos.
Dem anakuitisha photos zake.
Mbona nakupa picha?
Akaniambia sikutuma.
Na we unatuma? Yeah.
Alafu unajua the time nilinotice ni huyu msichana, nikapigia boy nikamuuliza umepea msichana wako namba yangu?
Ehe.
Akaniambia ni msichana mgani? Nikamwambia unajua mwenye tunaongelelea. Akaniambia mbona nimpe namba yako? Kwani anakuambia? Nikamwambia nataka tukue marafiki.
Okay, so maybe pia huyo msichana alichukua namba yako kwa simu yake.
No, alipewa na best yangu ati udem mwenye alimpea, akanitext akaniambia nani amenitisha namba yako?
Yeah.
Anasema ati amesema ati wewe unakuanga TikToker fulani, anataka mkuwe marafiki. Sasa msichana badala niambie tu stay away from my man, anakuja tu kuniambia I want us to be friends.
Hey! Aha. Anaanzia nyuma.
Mi nikamwambia ni sawa, akashinda kuinsist save my number. Anashinda kuniambia hivyo, save my number, hata kama uta watch me I don't care, save my number.
Na wewe kwa nini haungefikiria, si ungeblock uache stress?
Si wacha nikwambie, hiyo time nilikuwa nataka, sikutaka huyo kijana aliniambia nini?
Already uko na stress za huyo mtu.
Block huyo msichana na udelete namba yake.
Yeah, simple.
Nikasema sawa. Sasa hiyo time mimi sikuwa nimesave hiyo namba bado. So mimi nikaiachana nayo. Hiyo jioni, juu alikuwa amenitext mchana, jioni nikapata ameshaweka DP yake na boys.
Oh my goodness.
Picha yake na boys ameshaweka DP.
Uone.
Mi nione.
Emotional damage.
I saw it. Nakwambia nilikuwa naonanga status za huyo msichana, kuna time nilikuja nikasave namba yake. Nilikuwa naonanga status za huyo msichana, nasikia tu roho inafanya.
Maji na mwaga before hata nianze kuview.
Marian, na walikuona, alikuambia umblock.
Juu sikiza, juu wacha nikwambie, I wanted to see intentions za huyu msichana ni gani.
Exactly.
Nilikuwa nataka kujua intentions zake ni gani juu ningemblock for the first, kuna vitu mingi singewahi jua. Sasa mimi ati sasa nilikuwa nikipata ama nikishika simu nikiona chat yake imepop hapa juu, nasikianga tu roho inafanya shh. Nilikuwa nasikianga maji na unasikia venye maji inamwagikanga hivi, hivyo ndo nilikuwa na feel.
Yeah. Unasikia hadi ni kama tumbo inakudunga hivi.
Hivyo ndo nilikuwa na feel juu nilikuwa najua I can expect anything worse.
We.
Wacha siku ingine sasa hiyo time mimi nilikuwa na block msichana na munblock.
Akipost kali una mwanblock.
Akipost ujinga kama hiyo ya kupost akiwa no boy na mblock.
We?
Nikikaka nikipata ameshatoa na
Ukifeel unasikia ni kama una heal, una unblock.
Una block uone
My
unblock hivyo.
tena bado status.
God.
Hivyo ndo nilikuanga.
Yeah.
Amazing.
Hata siku fulani tukikuja kufunga shule, huyu boys niambie tumepatana na yeye time ya supper.
We.
Ananiambia ati acha niende kwa room niende nisome exam. Mimi time nafika kwa nyumba hivi nikimaliza kupika na kaa na naingia hapo naanza kuview status. Nikapata kumbe ako kwa nyumba na dem. Dem amepost wakiwa kwa nyumba
Kwa nyumba ya huyu.
ya huyu boy. Nilionanga sijawahi lia. Sasa hiyo ndio iliniumanga kabisa. Hizo vitu zingine hazikuwa zinaniumanga, but the fact that tumekuwa na wewe tena, he was wearing the same shirt alikuwa amevaa. The fact that tulikuwa na wewe ukanidanganya ati niende kwa nyumba nifanye, kumbe wewe unajua kuna mtu anakungoja kwa nyumba.
So acha
Alafu dem alipost nione. Aki, I saw it the day I cried so bad.
Na all this time acha sasa nikuulize, like ulikuwa unazihandle aje? Juu at first ulikuwa tu sawa until ukakutana na huyu mtu. Like ulikuwa unafanya aje anytime ukiweza fikiria sasa huyu unaona already ushakuwa na distress.
Kuhandle
No, emotional. Yuko sawa tena. So ulikuwa unafanya ama we ni ule ulikuwa tu unakaa unamsamea una feel umeheal, uko normal.
mimi hata akipost hizo DP sikuanga naona kama na feel niko tu nimekuwa tu sawa after amekuja na ni convince.
Okay.
Nina kwa najua nilikuwa huyu mwanaume alikuwa amejua hata weak points zangu. Alikuwa anajua kuna venye atakuja niongeleshe nimsikize hivyo. Sasa hiyo ndo kitu ilikuwa ananimanipulate nayo.
We? Then apart from that pia unajicomfort tu mwenyewe tu.
Nilikuwa najicomfort mwenyewe. Sasa this video ndo iliniumanga.
Okay.
Ikaniuma, yani iliniumanga sijawahi lia hivyo. Mi akakuja sasa ananiambia ni kama alinotice pia ni juu after nimeiona nilimpigia simu akakata. Nikajua basi msichana ako hapo. I wanted to confirm.
Inaweza kuwa ilikuwa hata deal ama.
Je.
Sidhani. Juu ni kama yeye alikuja kuona hiyo status baadaye ndo after ame notice akajaribu kuniongelesha, mimi nikakaa ni kama sitaki story zake.
Msichana maybe
Sasa time tulipatana wakaniambia sijui nini mnakuanga na vita na huyo msichana. Nikamwambia we, hiyo pesa mimi ni mambo yenu. Hiyo time nilikuwa nishalia mpaka nasikia roho yangu imeshakauka.
Ai.
Wah.
Ni mbaya.
Moment of silence.
Ni mbaya. Ni mbaya ya Marian.
Sasa yani imagine I was only, I don't know, hey, I don't sitaki kusema miaka nilikuwa nayo.
Mtoto mdogo tu jamani ashaanza kupitishiwa. Eh? Usiseme ndio ulikuwa una learn.
Tukaenda nyumbani. Sasa tumeshafunga, sasa ashamaliza shule.
Long holiday.
Yeah, tumeenda long holiday. Tukaendelea hivi, tukaendelea hivi. Sasa msichana siku moja akakuja akaniambia, si siku moja tupostie chali yako.
Huyo dem.
The girl told me that, yes, siku moja tupostie chali yako.
Wewe ulikuwa unafanya nini na namba ya huyu msichana? Serious.
Nikamwambia mbona ni post na ni kitu ni kama unajua. Hivyo ndo nilimuuliza. Akaniambia I'm just curious.
We?
Na mimi best yangu akaniambia give her a taste of her own medicine. Si ameishi kupost.
Yeah.
Ameishi kupost, huu unaona wewe hujai post aone. Fanya hivyo. Hapo ndo nilijuanga ni mimi na date. Nikaeka hiyo kijana DP.
Ulipost the guy?
No, I did not post, niweka DP. Sikumpost.
DP.
Yeah. Nilimweka DP.
Ni mbona mlikuwa mnafanya huyu mtu ajifeel sukari sana pia?
Sasa hiyo tena nakwambia, hata siku hizi nasikianga tu though, ni nini nilikuwa na do?
Ati mnamng'ang'ania.
Nikaweka DP. Akaona ni kama akapigia kijana, kijana akaanza kuniambia. Tulikuwa sijui tulikuwa tunaongelelea. Ni imagine time tulikuwa tuna text nikiweka hiyo namba DP. Nikiweka hiyo picha DP akaniambia. Sasa hakuniuliza the same day, aliniuliza the next day asubuhi. Tukiongea. Akaniuliza mbona umeweka hiyo picha DP? I was like kuna shida. Nikamuuliza hivyo. Akaniambia toa tu.
The guy mwenyewe akakwambia uitoe.
Yeah, he told me toa tu. Nikamuuliza kwani what is the problem? Ah, we toa. Nikamwambia, yani kuna watu wanawekanga picha zenu kwa DP na wewe
Hamcomplain.
Na mcomplain.
ucomplainingi na kaanga hapo mpaka time hadi usikii venye na feel. Na sasa ati mimi nikishaeka nitoe.
Utoe immediately.
Mi nitoe. Akaniambia picha ni yangu ama ni yako? Hey!
Hey.
My friend, nilitoanga hiyo picha, nikaitoa tu na nilifanya tu kusema venye aliniambia picha ni yangu ama ni yako, nikamwambia tu wow.
Sasa unajiuliza,
Just wow. Then nikaitoa na nikanyamaza.
Very bad.
Nikanyamazanga hivi na nikablock huyo msichana hivyo. After 2 days the guy texted me again. Nikamwambia mimi sitaki story zako. Akanipigia. Jua nilikuwa najua tu venye ananiongeleshanga. Na mimi sijui bado nilikuwa nakubali. Ni ujinga, hata sijui ni mapenzi tu hadi sijui.
Ni kumpenda.
Imagine.
Akaniongelesha, akanibembeleza, akasema oh sijui I'm sorry, oh sijui nini, hii sijui nini, nini nini, akanibembeleza. Lakini sasa hiyo time nilikuwa nishasikia bana huyu kijana ananibo.
Enough. Umesema sasa.
Yeah, it's enough. I feel it's enough. Mimi nikamwambia ni sawa. Tukamaliza hiyo story. He started being a good person again. Lakini sasa yeye
Sasa nonchalant. Huyo mtu alikuwa manipulator, alikuwa sijui nini.
he was, I don't know, you will make that decision.
Yeah.
You will see it. After sasa nishamaliza.
I wish tungempata. How dare you?
Hey.
Unapitishia. Anyways, fungua roho.
Wa? Nishamaliza, sasa nishamaliza kunini, tushamalizana tukasameheana, au sijui nini tukakaa. Then this person ni kama aliona sasa mimi nimemtreat, juu nilimpea silent treatment na that was not kawaida yangu.
Yeah. Hiyo sasa ilikuwa imekufikisha kwa kona.
Juu most of the times ungepata hiyo time ulikuwa unapata most of the times ati nikimkosea ama akinikosea, mimi ndo ndashinda kumwambia ulinikosea, ulifanya hivi, sikuwa ananyamazanga. But that time iliniuma mpaka nikasema hata sikulia. Actually sijui mbona sikulianga, but sasa iliniuma nikapata let me just go silent.
Kwanza hii yenye ulinde ukwanga imehit vibaya.
Ndio mbaya.
Like hata machozi imekataa kutoka.
Haitoki. And I was just surprised, hata kinijibiza hivyo niko tu surprised.
Nashangaa we.
Wa. Tukakuja sasa ni kama sasa alijua revenge.
Ati alijua revenge. Alijua unapanga
Ni kama anataka kuni revenge.
after umempatia hiyo silent treatment.
After nimesha tukasameheana. Sasa tulikaa about 2 ama 3 weeks. Akakuja akaniambia namsumbua akili. Out of nowhere. Unajua nilikuja sijui he was sick, this person was sick, and unajua I'm just caring the way it's natural for one to be caring.
Ai.
Hata Flavia, hata mimi nikiwa mgonjwa you'll call me to know how I'm doing, sijui nini.
Yeah.
Yeah, true.
Sasa mimi ilikuwa ni kama namsumbua.
Hata kama.
Nikimuuliza kwani unafeel aje, have you taken your medication? Oh, sijui daktari amesema nini. Akakuja akaniambia, ni kama, na nashangaa I'm a girlfriend, tumedate for almost 2 years or ni nini sasa, nini unanificha?
Like ni kama hataki ujue more kumhusu tena. Ni nini anakuhide?
Akaanza kuniambia. Nikamwambia nini hutaki kuniongelesha, kwani kuna shida? Akaniambia, ah, wewe utanisumbua akili, unasikia? Hautanisumbua akili. Hivyo ndo aliniambia.
We ulingoja times mingi jamani.
Hautanisumbua akili.
Hizo zote.
Sasa hapo ndo depression ilinishikanga. Hautanisumbua akili. Nikamuuliza kwani kukuuliza venye uko ni kukusumbua akili?
Imagine.
He, akaniambia,
Na ati wewe unadhani ni wao wanasema unaweza pata unajidate. Kumbe ni it's
Love is blind.
Si ndo nakwambia hapo ndo nilijuanga I'm dating myself.
true. It's true.
I'm dating myself, but I don't know what was blinding me.
We? Eh?
I don't know.
You know.
Sijui.
Mapenzi ni kipofu.
After ameniambia hivyo nikamwambia, ai, wewe na wewe ungeniambia hata uko na demu mwingine basi niache kushinda. Aliniambia wacha ndo niseme ungeniambia uko na demu mwingine. Aliniambia nini? You're not the only girl.
Guy.
Alisema hivyo. But ni wewe ni nini ulitaka kuambiwa na already umeona hadi uko na namba ya the girlfriend? Okay, hakuwa na proof maybe.
Juu hata sikuwa najua.
Sawa.
But again, nilikuwa najua it's not that girl alone mwenye huyo mwingine. There were more. Sasa hiyo ndo aliput.
Okay.
You're not the only girl. Nikamwambia it's okay. Bana, it's okay.
Hii ku breathe in and out husaidia sometimes.
Sana, sana, sana. Mimi hapo sasa ndo depression ilinishika. By then nilikuwa nikwambia nilikuwa nalala. Kulia, nilikuwa nalia 24/7.
We.
Asubuhi nikiamka machozi. Nikikaa mchana na machozi. Nikipata na like alafu sasa hivi unajua time unakuanga na heartbreak unapatanga nini yako? Inaitwaje?
FYP, scroll kidogo.
FYP inakuletea tu advice, inakuletea sijui
Advice.
Na zile songs za heartbreak.
nini. Ama hizo reels za heartbreak. He, hiyo time unapatanga zinakuletea. Man.
Ni mbaya. Ni kama huwa ina sense ama inajua ama mko connected in a way.
Sijui. I don't know.
So unajiambia ni ukweli. So ni ukweli tumeachana.
Sikuwa na imagine, like sikuwa naonanga tu kijana tumeachana hivyo. I tried mpaka na simp.
Mlijua ni till death.
Kwanza nilikuwa unaniambianga ati ho sijui kuachana sijui nini, mimi nilikuwa naona ah hizo ni jaba na nilikuwa nimeachwa mara mbili before that.
Na uski niliambiwa ni muache na uliambiwa muache na your friends ama
Lakini sasa hizi kwa ile kuachana ilikuwa tu si marafiki zangu bana walikuwa washachokanga na mimi.
juu amekuambia uski.
Kila saa wewe unashindanga huyu kijana ni kama ameshakukorogea. Oh, kijana ameshakushikia kamote.
Yeah.
Ni nini uonangi? Ni nini Marianne uonangi? Then I'm like, ai.
But ni vile treatment ulipewa ilikuwa tuseme ya kwanza sasa, so ukaona.
But sasa sasa yeah, sasa rafiki mwingine alikuwa ananiambia, maybe this guy treats you in a way, hata kama akona the bad side of him, he has a good side then yenye wewe uko attracted sana na uonangi bad side yake.
Na
Yenye unapenda.
La sisi tunaona hiyo bad side.
ilikuwa kweli.
Ilikuwa ukweli.
And by the way, yeah.
It was so sweet and I don't know, alikuwa tu mpoa.
Yeah.
Sasa mi I was attracted to that side, sikuanga attracted na the bad side, sikuanga naonanga, yani I don't know.
You can't even explain.
But watu wote wangekuwa hivyo hakungekuwa na heartbreaks. Ni venye sasa yeye hakureciprocate.
Alafu that man mpaka alikuanga nasikianga sasa, I don't know, man, nilikuanga nalia mpaka hiyo time nilikuanga nasikia nasema aki sinipatane tu na mtu hivi anihug, nilie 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 mpaka iishe.
We, the story. We? Imagine, huh? Kidogo tu.
Ai, lakini na nilikuwa nikaomba Mungu nikamwambia, venye nimelia juu ya kijana hivi nisiwahi lia tena.
So heartbreak inaweza kukufanya ukuwe na trauma, depression and all that.
Inaweza kufanya ukuwe depressed, maana nilikuwa nakanga mpaka nasikia kichwa ni kama inalipuka, sijui niko naona blur, nikilio nasikipata nimeshikwa na panic attacks, nika develop ulcers juu ya hey.
Anyways, guys, mmesikia hii story jamani ya heartbreak.
Eh?
Sasa Marianne, hebu tuambie tu sasa ulifanya aje hivi ukarebuild yourself? Juu mwisho si mlirudi mkaachana na the guy na uka move on na sasa uko sawa, uko nini nini. So ulifanya aje?
Eh.
Like uli come up na means gani zenye we hii ni my life na inafaa nikuwe nini nini, my healthy ina matter and all that.
I don't Sasa nitakwambiaje? Sasa hiyo heartbreak after tumeachana, si tulikujanga tu tukarudiana after that long, then tukakuja finally tukawachana.
But tena mkaachana.
Sasa the last minute mimi ndo
Officially sasa.
Sasa hiyo officially enye au kuwa na regrets and all that.
nilikuja nikamuacha. Yeah, I never, hata sikufikiria mara mbili. I saw now this guy, it's enough is enough, because he will continue doing the same thing over and over again. Na yeye haoni damage ananipea. Mimi ndo naona niko damaged. I was so damaged mpaka nilikuanga sasa niko damaged beyond repair. Nilikuwa nasikia no, this is not me. I'm not supposed to, I have a lot to focus on.
Hiyo sasa ndio depression na trauma and all that. Yeah.
Mtu ananifanyia madharau over and over and I'm saying, girl, you're so pretty, you are beautiful, you have everything. Alafu mimi my friends zangu walikuwa wananiambia, bana, there are so many men who want a woman like you here. Na umeshinda nini kwa kijana, ni nini anakupea ama ni mrija ndo anakupeanga? Ni nini kwani ni mrija anakupeanga ndo inakufanya?
Ni mbaya, ni mbaya.
Mi nikasema I have goals to focus on. Alafu hiyo time nikanipata I was busy with something.
Exactly.
I found something to distract myself with.
Thank you.
Yeah, nikapata kitu ya kudistract juu si, niliona sasa kila saa ndashindanga hapo nimesimp ama tumeshinda tumebishana bana, it's inaitwaje, inani si ku overwhelm, kunaitangwa aje? It's exhausting. Inani exhaust.
Inakuexhaust, inakudrag hata kwa maisha.
So yeah, you find something yenye itakudistract.
Kama your hobbies hata unaweza tu identify.
Yeah, hobbies zako, if you have money, go on vacation, heal.
Exactly.
Yani wewe nini. Alafu I told God, mimi I'm never wishing something like that.
Jitreat tu, yeah.
Na mimi nikamwambia, if this man is not for me, please mtoe kwa maisha yangu. Hivyo tu.
Nasikia hiyo prayer ni dangerous.
Na nakwambia hiyo prayer inakuanga dangerous, Flavia.
Immediately. Ni dangerous. Hiyo
Ukishaambia Mungu nitoe hivi, nitolee mtu, hata rafiki yako, ukishaambia Mungu nitolee rafiki yangu ama mtu unaona yuko kwa maisha yangu, hivyo pap anafanyanga tu kitu hivi.
usiifanye hiyo prayer kama au yuko sure. Huh? Once. Immediately.
Let me tell you, I prayed that prayer.
Na ikawaka.
Na hiyo time akafanya kitu na ikanibo.
Wow.
Hivyo ndo nilitokananga naye. Hata wale wanashanganga mimi na kwanga mwana I changed completely.
Wow.
So yeah.
So ukaamua kufocus na your personal growth and all that.
Like
But it takes time.
Wow.
hapo juu uta move on.
Hapo imagine ta move on.
Mtu huwezi imagine.
Nilikuwa nishakonda venye unaniona sahi. Ai, nilikuwa nimekonda bana, huku nilikuwa na bones zimetokea.
We. Muda inatupea kisogo. So unajuaje uko ready, like umeheal kabisa?
The time yenye nilifikanga point mpaka I see his calls na sishiki.
Enye ukajiambia ai nayo nimeheal. Wow.
I blocked him na si feel anything.
Wow.
Uliblock ukamunblock.
Nika delete pictures.
Friend wangu aliniambia ati alijua ameheal venye alikaa kaka na akajiambia niko ready kudate tena na siwezi tena kubali kufanyiwa kama venye alinifanyia na si the same person.
Yeah.
Kama uko ready kudate akajiambia ah, hii nisha heal.
But in the same nikapata mtu mwingine.
Wembe ni ule ule but uko ready, uko hardcore sasa.
But sasa ukapata mtu mwingine. Ai bana, mimi venye niliona nilikuwa na notice any red flag, nikajitoa hivyo. Venye tu nilinotice red flag kamoja hivi, hivyo ndo nilijitoanga. I didn't stay.
Walai.
Sasa mimi nikasema let me take my time, and it's good to take your time, ufocus na yourself.
Yeah, true.
Kabisa.
You most of the times ukiweka hizi vitu kwa akili zitakusumbua.
Yeah. Kabisa.
Ukiweka mapenzi kwa akili itakusumbua bana. You have a lot to achieve as a young girl or as a woman.
Yeah. Focus kujibuild and everything.
Focus na vitu zako. Focus na kujibuild. This men are still here. Hakuna mahali wataenda. Hata kama wanajifanyanga tu sijui hard to get sometimes, hakuna mahali wanaenda.
Na usimstalk, unajua mistake watu si hufanya Most of the times ni kuanza kumstalk. Pale social media unajipata umeanza kumtafuta, alikuwa anaitwa, unamstalk au tai heal.
Unataka kuona sijui nini, hiyo story inakuanga mbaya.
Wacha zikae. Wow.
Nataka kuona venye maisha yake inasonga without you.
Maisha, without me. Aha, no.
Atafanya hiyo ndo itachangia hata we kuumia zaidi zaidi zaidi.
No.
Wow.
Maureen, usha experience heartbreak? Umesikiza story yangu sana na ujani.
Ya, nimeisikiza. Sasa kwa next episode, guys, time imetupea kisogo, naona tumebaki na 5 minutes hapo hivi. So conclusion tu. We ushaipata heartbreak, we msikilizaji or mtazamaji?
Kama uko na story yoyote tuambie hapo comment section, tukuchangie juu.
Yeah. Ah, siruki story next episode, guys. Yeah. Heartbreak, hakuna mtu aje experience heartbreak.
Hakuna Maureen, hata wewe unaweza kaa ukose kutupea nini.
Siwezi kosa, si kuna next episode.
Tutawapea.
Tune in, usikose hapo hivi, subscribe, like, share, comment here. Mta story moto moto.
Flavia, what do you have to say? What do you have to say?
Flavia, uko na gani ya kusema?
Na wewe msiende kunitangaza huko.
Ah, ah, hii itaishia hapa kwa comment section. Na mtuambie venye mlifanya kuheal hiyo heartbreak, guys.
How do you heal, guys?
Yeah.
Because mi nishawambia venye niliheal. Bana nilichoka, kwani ni nini?
Ni mbaya. But after all tunasonga mbele.
Lakini as ladies pia inafaa to learn kuishi without these men. It's not necessarily lazima you be in a
Ah, siku hizi
Please, hey!
relationship.
tunalearn na tulilearn pia.
Hai, tunaweza ishi without them.
Bana, we can't Lakini
They think like we can't live without them. We can live.
Ati huyo anampost status, mi namweka DP tu, ako zile za
Kwani ni compare?
kwani tuna compete? Alafu hiyo time alikuwa nasikia sasa ameshakuwa sukari, wasichana wananipigania.
say no more. Uski. Uski.
Umbwa.
Na by the way, ukiweza chukua simu urudi kuangalia ujiambie, so ni mimi nilikuwa napigania huyu, uko zile za.
Siwezi fanya ujinga hadi saa hii.
Ni mbaya.
Kama unanitaka ni sawa, kama unitaki bana, step, we step.
But alafu us ladies inafaa tusishow wanaume ati tunawapenda.
Yeah.
Unajua mwanaume the moment tumemshow tunampenda sana, kuna kale kakiburi kanamuingia,
Ni nini director?
Kanaanza.
ana feel like, ah, huyu bila mimi maisha yake haiwezi songa.
Eh?
Hivyo
Ati.
Unaona?
exactly.
Hiyo kiburi kimuingia
Ni mbaya.
Hata kwa anafanyanga vitu sasa kukuumiza.
ni mbaya. Hata kufanya vitu za kukuumiza. We jifanye, we unajua vizuri unampenda vibaya, lakini jifanye saa zingine you can't live without.
Intentionally.
Unaambia hata si lazima unipigie, kama hutaki acha. Lakini wewe ndio unajua behind unalia, oh, mbona si anipigie?
Kwani tunakubembeleza? Hai.
But usimuonyeshe.
But simshow, yeah.
Kama venye wao men don't even show us ati wanatupenda sana. Hata mwanaume akupende aje, haezi kakuonesha nakupenda sana.
By the way,
Most of them.
Anajifanya, wanakujaga nikawa anaanza kukupenda hivi alafu ana withdraw.
Wana withdraw.
Saizo ameona aka kashaanza kuattach. Wacha sasa ni step back.
Nijitoe.
But in real sense pia sisi tukue hivyo. Yeah.
Guys, story for another day.
Yeah.
I hope you are going to love this episode. Mtuambie venye mna healingi.
My lover girls, mcomment hapo.
My lover girls, please comment and tell us how you heal. Ama kama kuna relationship ishai kubreak vibaya.
Yeah.
Mimi hata story yangu ni mrefu, nimekata.
Amekata. Next episode
Nikianza kuwaambia
Kuna zingine mwecheche.
tutaendelea na many more.
mtanipiga, mniue, mnitandike na mnifufue.
No, guys, we listen but we don't.
We don't judge.
Exactly.
Okay guys, so see you in the next episode. My name is Miriam Mutunga. I've been your host.
And I've been your co-host Maureen Simiyu, the Daily Voice.
I've been Flavia Adede.
Adede mwenyewe.
Yeah,
Leo hii podcast ni kama ilikuwa tu yangu kupeana story.
walai.
Tutaendelea next episode, guys.
But anyway, no problem. Next time we got you.
Bye.
Like, share, comment and subscribe.
Subscribe.
Bye.
Bye bye.